Analengemua mzee baba, nikagundua ana hasira za maumbile. Shepu yake, shepu ya
Naitwa Vido Vidox na hii hapa ni AyoTV. Karibu tena, na leo tumemtembelea mzee wetu ambaye utakuwa umemwona sana mitandaoni. Kama umefuatilia hivi karibuni, umemwona anaonekana sana kama kwenye videos ambazo anakuwa anazichukua hasa TikTok, lakini pamoja na Instagram. Lakini huenda ulikuwa unamuona na haumfahamu huyu mzee ni nani bwana. Huyu mzee tu ni anachamba chamba Instagram. Huyu mzee kaibuka katokea wapi? Kumbe ni mzee wa muda mrefu na amekuwepo kwenye hii tasnia ya masuala ya muziki kwa muda mrefu sana. Sasa leo AyoTV nakupa nafasi kwa sababu imemtembelea mpaka nyumbani kwake, hivyo utamfahamu zaidi. Mzee wangu salama.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mungu anajalia.
Kabisa kabisa.
Watanzania wanakuona tu, hawajakufahamu in deep. Kwa wale ambao wanakufahamu tayari na kuna wengine ambao hawakufahamu, hebu wakufahamu leo. Kwanza majina yako kamili ni mzee nani na shughuli zako haswa ni zipi?
Kwanza mimi nikijiita mzee nitakosea sijui, kwa sababu si tumezaliwa 11, mimi wa mwisho. Sasa we just imagine.
Sio mzee.
Lakini nitakubali kwa sababu heshima nayo. Naitwa Seif Kasim Salim Kisauji, mzaliwa wa Tanga, nimezaliwa mwaka 1964.
Mapinduzi ilikuwa.
Yeah. Sasa just imagine kakangu wa kwanza kazaliwa mwaka gani? Umeelewa?
Na maana kama
Ndo alikuwa meya Kisauji wa Tanga.
oh.
Kwa mimi ni mwanamuziki, mimi sio mchambaji. Nilichokozwa ndo nikasema wacha niwape darasa watoto. Kwa hiyo mimi si chambi, natoa darasa tu.
Kazi za muziki na sanaa kiujumla ulianza mwaka gani?
I say mimi tangu niko shule nimefukuzwa sana shule sana. Yaani mpaka walimu wangu wanacheka sasa hivi. Yaani wakina, yani wewe tulikuwa tunakuonea. Tangu darasa la 5 mimi. Mwalimu akichelewa kuingia darasani mimi naanza bendi. Madeksi yale, firimbi zile, vinanda vya mdomo vile unavikumbuka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ambayo ilikuwa ni mwaka gani kipindi unasoma?
78 hiyo ilikuwa nafikiria.
Na rasmi ukasema sasa mimi bana, acha nishamaliza shule, nishamaliza mambo yangu mengine, hebu ngoja nianze kurekodi track yangu ya kwanza na ndo muziki rasmi naanza. Ilikuwa ni mwaka gani?
Sikuanza kurekodi actually, wala sikuwa na bendi. Nimepita kwenye bendi za kina Shakila marehemu, zilikuwa zinaitwa Black Star Tanga kule. Mzee wangu mimi huyo mzee Kisauji mwenyewe original alikuwa pia ana bendi inaitwa The Young Novelty, watu wengi hawaijui. Maana kabla Black Star na Lucky Star kulikuwa kuna Young Novelty na Shababil Watan. Sasa mzee wangu alikuwa na hiyo bendi ya Young Novelty. Ilikufa kabisa, mimi ndio napenda muziki nikaenda nikaifufua. Wazee wakajitokeza wa zamani wakaja wakasimama mbele wanasimamia, nikaona nikashindwa. Nikaenda nikaifufua Black Star. Nayo ilipoanza kuhit nayo wazee tena wakajitokeza nikawaachia. Unaona? Kwa hiyo baadaye nikaona bora nianzishe bendi yangu. Kwa nilianzishia Tanga mwaka 91.
Okay.
Yeah.
Na, safi sana. Yaani muziki ulikuwa ndani ya familia.
Yeah.
Okay. Na baada ya hapo mafanikio yake yakaendaje? Kwa miaka mingapi ukaweza kufanya vizuri mpaka kuja Dar?
Tulikaa Tanga pale tukapata umaarufu haraka sana. Alafu tukawa hatuna mpinzani na mimi peke yangu nilipata bahati kutokana na muziki kwenda kupata nafasi ya kwenda Marekani. Kwenda kutembea tu kidogo, nikakaa kama miezi 4, lakini niliporudi sasa nikasema da, ule yale matata niliyoona Marekani, alafu nikija nikirudi Tanga naona kama ni vile niko, nikaona at least, alafu sasa nikawa sina mshindani wala mpinzani, nikaona siwezi kukua, lazima nije nishindane na Toti na Muungano kipindi kile. Unaona? Kwa hiyo ndo nikajitia kati kati, alafu nikapata bahati kwamba kina Misambano wamefukuzwa Toti, wako 7 na mimi nikawachukua wote. Ndo tulipotoa nyimbo ya Asu, ikaenda moja kwa moja ndo tukapata kujulikana.
Ikaenda. Safi. Na kwa kipindi chote hicho ukaendelea kufanya muziki hukuwahi kuacha.
Sijawahi kuacha. Nilipata tena nafasi ya kwenda tena Marekani, lakini sasa nikakaa muda mrefu kidogo, miaka 3. Unaona? Na kule nilianzisha bendi ya taarabu kwenye university inaitwa Bloomington, Indiana, IU. Na ndio the biggest school of music, ndio chuo kikubwa Marekani cha muziki, na mimi nikapata bahati ya kusoma audio technology. Kwa sababu Marekani hawakunyimi elimu hata kama huna school fees, as long as hawakupi certificate utajua mwenyewe mitaani. Kwa hiyo nikaona lazima niitumie ile fursa. Kwa hiyo mimi kwenye sound engineering ya. Na ndio maana nadumu kwenye kazi zangu za sasa hivi za mahotelini, nakaa bila contract kwa sababu ya sound. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Safi. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea kwa shughuli zipi? Kwa sababu bendi pia unaendelea nayo na unaweza ukafanya muziki na hayo mambo ya sound na nini.
Bendi nafanya bado ipo na tunapiga mahotelini sana. Sisi kupiga hizi gate collection tuliacha muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaishi sana sana kwenye mahoteli kama contract vile. Yeah.
Na ni baada ya muziki wa bendi kuyumba kidogo.
Yes, of course kwenye mambo ya gate collection yalikuwa yanakwenda chini. Unajua ukipiga gate collection kwa muda alafu baada ya muda unakuta wale wapenzi wote wanakuwa marafiki. Sasa wanaingia bure. Sasa end of the day unakuta wasanii wanakuta kuna crowd ya watu alafu getini hakuna pesa. Sasa nikaona ili niendelee kudumu kwenye sanaa ninayoipenda, wacha nitafute fursa nyingine ndani ya industry. Yeah, ndio hivyo.
Safi. Kwenye maisha ya kifamilia vipi? Swala la wengi watafahamu ana watoto wangapi, ana mke, ana wake, mke mmoja, wawili au kajaliwa mmoja tu ama ikoje?
Swali hili wanalipenda sana waandishi wa habari, lakini sidhani kama linajenga kidogo, lakini linakuwa zaidi ni kama privacy fulani. Lakini anyway it's good. Mimi nina watoto 7. Yeah. Na wa mwisho yuko chuo sasa hivi, amemaliza form 4 last year, wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Safi. Watoto 7 na mama wanaishi nao eh?
Mama yao siishi naye. Yeah.
Sawa. Tuzungumzie sasa, wewe mtandaoni sasa hivi umekuwa moto, wanasema vijana. Umeonekana kama unachamba na umesema sio mchambaji, wewe ni msanii. Kwa nini walikuona mchambaji? Hii mwanzo wa yote hayo ulianzaje mpaka ukaonekana mitandaoni una wa moto?
Nilichokozwa wala sikuwa na nia mbaya. Na nilipaniki pia. Nikataka watoto wangu ndio walipaniki zaidi mara mbili ya mimi. Hawakulala siku mbili kwa sababu sijazoea kutukanwa, mtu mzima kubishana na watoto. Lakini nikajaribu kuimagine kwamba mimi nimeijua mitandao kabla haijaingia Tanzania when I was in US 1997. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi niko kule kufika mwaka 98 ndo nasikia hata simu vile vitochi vya mkononi ndo vimeanza kuingia Bongo. Kwa hiyo mimi nilishaanza kuijua, kawa na sio kitu kigeni. Watanzania wanapenda kuishi tu kwa hulka. Aliniingilia ustadhi mmoja. Mimi niliposti kitu kizuri sana. Sijui kama mlikiona. Yaani kwenye fikra zangu tu nikawa najaribu nikatengeza topic nikasema sihami Bongo. Umeona eh? Nikamwambia mimi mshahara wangu 300,000. Lakini nikipiga hesabu za mwezi natumia 1,685,000. Sasa na nchi nyingine ningeenda kuishi watanielewaje? Ndio nikaanza kuorodhesha zile gharama. Sasa yule ustadhi aliniboa kidogo kwa sababu unajua haiwezekani unaposti kuhusu vitumbua alafu mtu anakujibu kuhusu breki za gari. Yaani kwanza ile ni dharau. Umeona? Yaani wewe mfano wewe unazungumzia kitu hiki anakuambia umependeza. Mimi nimekutuma ukwambia umependeza, mimi nimeposti hiki. Kupendeza kwangu haihusiani na posti niliyoiposti. Sasa wabongo wengi wako hivyo ku bullshit, lakini sio kitu kizuri. Kwa hiyo yule ustadhi akajibiwa na wapenzi. Umeona eh? Usilete udini humu. Sijui hivi na hivi. Wakaanza mpaka wale wapenzi wakaniambia we mjibu, labda ndo atakuelewa. Kwa hiyo nikatafakari, nikaingia peji yake kwanza. Maana mimi sikurupuki. Nikaichunguza peji yake, kaona okay. Nikakuta ameposti Barcelona, Manchester, sijui nini. Waislamu mashehe fulani wanatuambia mpira haramu. Una mafreemason una nini? Sasa wewe kama kweli, alafu ustadhi mwenyewe mdogo age yenu, sio kwamba li ustadhi a. Unaona? Sasa namwambia wewe wasema peji yako iko clean, mbona umeposti mipira wakati inaambiwa kwamba vitu hivi ni haramu? Au Waislamu baadhi ya Waislamu mnapenda kuchagua dhambi. Ukiifanya wewe nzuri, akiifanya mwenzako. Kwa hiyo namwambia jamii ya TikTok huiwezi, deal na jamii yako, hizo MB unazopoteza nunua matofali, jenga madrasa, tutakuja kusoma. Lakini huu mtandao ni wa Mchina, simu yangu, MB zangu. Huu unaniambia nirudi kwa Mola. Kuna siku mimi nilikwambia nimemwacha Mola wangu. Mimi naishi na Mola tangu nimezaliwa mpaka leo. Ukiniambia nirudi ni kama vile nilifukuzwa au wewe ulinitoa, sio? Sasa wewe jenga misikiti nini, tutakuja kusoma, lakini humu hizo MB nunua matofali, jenga madrasa. Unaona? Akatokea dada mwingine sasa. Akamsupport yule shehe. Mdada na mwingine msichana. Mdada akasema we mzee, ukiambiwa fanya adabu, una watoto sijui rudi sijui nini. Akasema simjibu pia. Na yule dada pia na nikamchunguza, akasema ngoja nimchunguze kwanza peji yake. Nikaingia kwa yule dada, yule mtu mzima kidogo. Nika scroll scroll picha zake nyingi, kaposti passport size na mahijabu vile, sio unajua. Sasa kwenye kuzungusha zungusha hivi nikakutana picha moja akapiga full.
Kumchunguza hivi nikaona kumbe ana shape kama box la karata. Unaona sasa mimi nikacheka mwenyewe na nyoa ndevu hivi ndo nikawa naambia huyu bwana mimi siwezi kubishana naye kwa sababu ana hasira za maumbile, unaona eh?
Shepu kama box la karata.
Box la karata.
Likoje
Kwani box la karata si limekaa tu? Yaani alivyokaa yeye ni kama vile akitokeza kwenye kiza hujui anakuja au anaenda, kwa sababu mbele na nyuma yuko sawa sawa. Na hicho kidada kingine kilichotukana nacho kimeposti posti mbili tu, kinajishebedua, mara matiti yanaonekana, mara makalio, mara mapaja. Nikamwambia humu huwezi kupata mume kwa style hiyo, mnatukinaisha. Kwa hiyo jipendekeze, jiendekeze. Na juzi jana nimetumiwa message huyo dada huyo wapenzi wake, kumbe nasikia kaisikia ile teaser niloituma kwamba maana mimi nimepata tension ya kutunga nyimbo. Kwa hiyo nimetunga inaitwa box la karata. Kwa hiyo aliposikia ile teaser imetoka nasikia kauza smartphone, kanunua kitochi na kajitoa kwenye mitandao yote.
mtungia hadi na wimbo.
Wimbo huko hapa si ndio tunaumalizia?
Tutapata nemani watazamaji watapata nafasi ya kuuona, wa kusikia kidogo katiza kake.
Kusikia unatoka leo huu. Huu lazima utoke leo. Tena na Millard Ayo lazima atauposti tu naamini kwa sababu mimi mwenyewe unanitisha, ni wimbo mkali. Wajua wimbo fulani unaokuja from nowhere eh? Alafu umetungwa na hasira fulani ya usongo, unajua ile biti tulikuwa tuko nayo kama mwaka na nusu. Nishaiimbia nyimbo melody kama 4 5 7 hivi, lakini nikaona haijakaa. Kumbe ilikuwa imewekewa hii nafasi. Umeona? Sasa biti kali sana sana.
Sawa. Kwa wanaokuona wewe, mitandao unaitumia kwa nafasi ipi? Yaani mitandao kwako ni sehemu ya starehe, ni sehemu ya kujipotezea stress, ni sehemu ya kueleza kile ambacho ulichonacho, ama ni sehemu gani kwa upande wako?
Mimi mitandao naichukulia kila ilivyo, kwa sababu mitandao ina faida nyingi. Ndani mle mna elimu, kuna kujitibu maradhi, kuna madaktari mle, kuna just for fun, ukitaka wanaokata viuno. It's up to yourself, ni wewe mwenyewe unaamua wapi. Lakini mimi kote naingia, sina ubaguzi. Unaona? Kwa hiyo naichukulia hivyo, na nilivyojifunza mimi tangu miaka hiyo niko Marekani, the meaning of social media ni kwamba usitegemee labda kwamba itakutoa. Just waachie jamii ndo wataamua. Kwa hiyo we just tupia, iki trend ita trend. Sio kwamba eti uipush sijui ukamuhonge mwandishi wa habari sijui, siamini hicho kitu. Kina Justin Bieber mimi najua maisha yao walitoka hivyo. Ana rekodi nyimbo anaitupa YouTube, anafanya kazi nyingine. Anakuja kushtukizia tu kuwa anatafutwa. Kwa sababu kitu kizuri hakijifichi, hakijifichi. Kwa hiyo mimi naitumia kinamna hiyo.
Safi. Lifestyle yako namna ya unavyorekodi zile video kidogo imekuwa inawacha watu wao, sometimes unakuta una shave, sometimes kuna kitaulo chako. Ni muda gani hasa unasema huu ni muda mzuri wa kushika simu nikarekodi? Unajiandaa gani ama ni kitu inatokea na kitu cha kuzungumza, leta simu?
Hapana, mimi ninakuwa peke yangu mara nyingi. Mara nyingi mimi nikienda msalani ndo napata idea. Unajua ukiwa kuna idea nyingi kule, sijui ni kwa nini, kwa sababu ya ukimya ule na upeke yako yani, ubongo unakuwa unaongea vizuri zaidi. Basi nikinyoa ndevu nasikia tu ubongo unaniambia fanya hivi, sema hivi, basi nachukua simu naweka pale najirekodi. Kwa hiyo ni namna hiyo yani. Sio kwamba eti naandaa na niseme nini, inakuja tu naturally.
Okay. Na watoto wanamuonaje baba? Watoto 7 wote wanamuona baba yuko mtandaoni leo anarekodi. Baba vipi? Baba inakuwaje? Na wanasemaje?
Hawakutegemea, walipaniki. Mimi nakwambia mimi mwenyewe nilipaniki. Walipaniki siku mbili, siku ya tatu nika mtu mmoja hakuvumilia wa kike. Yeye ana shule yake ya kindergarten huko Magomeni. Akaniambia baba, hatujalala kama siku tatu hivi nini, lakini please tufikirie sisi. Nikafikiria nikasema nitamjibu kibusara sana, nikamtumia voice nzuri. Yeye akamtumia dada yake. Ndio alipopata afueni. Sasa ile wao wanaisoma na mimi narusha teaser. Usijui umeelewa eh? Wakaona ndo yule mkubwa ndo akanambia da, yani baba sasa ndo tumekuelewa. Kumbe sanaa ndio iko hivi, unaona eh? Tusamee bure hivi. Nikamwambia no.
Kwa wale walikuwa wanaonaje? Walikuwa wanaona ni kama baba sasa ndo anaingia kwenye mambo ya ovyo ovyo sasa.
Matusi yani yale kwamba nyinyi wenye baba yao waje wamnyang'anye simu wampe kitochi, unajua yale. Yani sasa wewe babako kakulea mpaka umefika hapo unamnyang'anya simu, wewe unaanza kumlipa alichokunani. Hizo comment sio za msingi, umeelewa eh? Kwa hiyo ndio hivyo yani, ndio ilivyotokea hivyo. Lakini sasa nikamwambia wanaotukana kwenye 100%, 98 wananisapoti, wawili wanatukana. Mimi siwezi kuacha watu 98 kwa sababu 2% ni upumbavu wa maisha popote. Hakuna kazi yote inayokosa misukosuko eh? Kina Diamond nani wametukanwa huko, lakini Mimi nilikuwa mgeni wa matusi, nilipanic, lakini hope za nyinyi watu kama nyinyi hivi wameniingilia sana inbox kuniambia umeona na mawazo yangu nikachanganya, nikaona oh okay, ndio hivyo yani.
Sasa tunaendelea kutumia mtandao kwa namna vile vile ya kusema na kuelezea, ama tutaendelea zidi na kuendelea kuposti kuhusiana na kazi za muziki, kuonesha kile ambacho unakizalisha.
Mimi nitakuwa pande zote, yani hicho kipaji ninacho mimi, nashukuru. Na mara nyingi watu na hata marafiki zangu wengine wa karibu, nakuwa mimi kama vile Mungu ananituma sijui, yani nikisema kitu pengine nimeona kesho kutwa. Sasa watu wengi wanafikiria huyu mzee anachamba bwana, anajiona noma. Akienda kulala ndo anayavuta yale maneno. Anakuja siku ya pili, anisamee bwana, wajua sikuwaza hivyo nini. Unaona? Sasa Watanzania pia mnisamee bure kwamba kama sometimes naongea kwa ukali, kwa maneno makali yana maana ya kesho kutwa, msiyatafsiri pale kwa pale. Kwa sababu sio amri yangu, yani ndio nilivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Sasa kuna jambo jingine ambalo unapenda Watanzania walifahamu, wanaokuwa wanaona mtandaoni wanatoa komenti zao, wanakuongelea tu, wanahisi labda simu pamoja na hicho unachokifanya umeanza kushika hivi juzi.
Hapana, wasinichukulie kama mimi eti ni mchambaji. Hapana, sijawahi kufanya hicho kitu. Lakini mimi nafurahi sana kujenga marafiki kuliko kuwapoteza. Nafikia mpaka sometimes nikimpoteza rafiki naingia chumbani nalia. Kwa hiyo sanaa yangu mimi natamani kila siku niwe najenga urafiki, kwa sababu mimi bosi wangu namkumbuka aliokuwa JB Belmonte, Mungu amrehemu, pale Benjamin Mkapa. Aliniambia we sio mwanamuziki tu, we ni entertainer. Unaona, kwa hiyo sasa unakuwa karibu sana na wateja. Kwa hiyo Watanzania wanichukulie hivyo. Na kule kwenye TikTok, asante shehe kwanza, asante sana shehe kwa kunipiga chura teke. Nitaendelea kuwapa darasa, sio kuchamba. Umeelewa? Kwa sababu nikipata hata kwenye 70 wakiongoka 40 nitafurahi. Ni vijana wetu, waweza ukawalaumu bure, lakini hawakupata malezi bora. Umeona eh? Kwa hiyo wasichukulie mitandao tu ni kama sehemu ya upumbavu. Mitandao ina faida nyingi sana. Manake wanaambia mimi nitoke nirudi kwa Mola niache mtandao. Huu mtandao ni wa Mchina, TikTok. Ungekuwa wa babako, si ungenitia kisu cha tumbo. Umeelewa eh? Kwa hiyo wasifanye hivyo vitu, waitumie mitandao vizuri. Umeona? Hivyo yani.
Hichi kitaulo kina maana yoyote?
Kitaulo hiki kimeanza kupendwa na wapenzi. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya tu just for fun, kwa sababu ukienda toilet lazima uwe na taulo. Umeona eh? Kwa hiyo mmoja alinichekesha akanambia watafuti kama asasi nini wakubadilishie hicho kitaulo maana ukifui. Maana nilianzisha ile style kabla sijaanza kuongea nafanya hivi. Taulo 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 njoo taulo. No. Kapata. Kwa wakifurahi mimi nafurahi zaidi. Yani kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, bendi yako ina watu wangapi na mnapiga sehemu gani haswa ambapo mtu akitaka kuwaona, yani siku gani na kuanzia saa ngapi?
Si, bendi yangu ina watu wasanii 6. Na kwa sasa hivi ya masuala ya corona yalivyoingia, wajua kuna sometimes kuna zile private lockdowns ambazo rais wetu amesema take precautions. Kwa hiyo kazi kidogo zimepungua, lakini kijiwe maarufu ambacho yani kama base ndio pale Diamond Tiffany Hotel pale Posta Makunganya Street pale every Friday. Yani tumeshakuwa kama ndio family na watu wa kule wanaosubiri traffic jam vile nini ya tuna perform pale. Na tuna perform nyimbo za dunia nzima. Yeah.
Hamchagui.
Yoyote nyimbo nzuri, bongo flavor, Kihindi, Kichina, tunaimba Kituruki hivyo yani.
Safi sana. Na ikitokea watu wanawataka kwenye maharusi, shughuli private pia.
Tunafanya sana hizo. Hizo ndo sana. Ma NGO parties haya, kuna family parties za makampuni. Umeona? Ni vijana tu waache matusi. Hayana faida kwa sababu mimi ukinitukana sitoboki. Yaani sana sana utachambwa na wapenzi kwa sababu mimi nafurahisha wengi kuliko ninao waudhi. Na duniani huwezi kuwafurahisha watu wote. Huyo mtume mwenyewe kapigwa mawe. Sasa mimi nani yani?